Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi katika hikma zake leo rahmatullah alayhi anatuambia thalathatun akhrijhum min hayatik man hanat alayhi al-ishratu tawila man istarkhasa mashairak man lam ya'rif qimatak man yataladhadh fi ta'kiri mazajik wa ihbatik fala tahzan ala tardihim min hayatik. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema thalathatun akhrijhum min hayatik man hanat alayhi al-ishratu tawila man istarkhasa mashairak man lam ya'rif qimatak man yataladhadh fi ta'kiri mazajik wa ihbatik fala tahzan ala tardihim min hayatik. Na maana maneno haya thalathatun akhrijhum min hayatik, aina tatu hizi za watu, hizi tabia tatu zinazotajwa hapa za watu, watoe katika maisha yako, usiwathamini, waondoe kabisa, usichukue hima juu yao, watoe katika maisha yako. Hawa hawana maana mbele ya kwako wewe hawa, bali hawatakutengezea kitu katika maisha yako. Aina ya mwanzo anasema man hanat alayhi al-ishrata tawila, yule ambaye kuishi naye muda mrefu, kuwa majirani, mnakaa mtaa mmoja, yakawa yote yale asiweke thamani yake kwa kukuwekea heshima, ikawa na kuona mpuuzi tu, anapita na wewe hakusalimu, hachukui uzito wote kukupa heshima yako, kama kwamba mmeishi pamoja miaka 30, 40, 50 pamoja, anaona basi kama mtu wa desturi. Unajua watu kuishi pamoja kwa miaka mingi, mmekula chumvi pamoja, mmepambana na mazuri na mabaya pamoja, shida na raha pamoja, mmekaa katika vikao chungu zima, katika hafla chungu zima, mikutano mbalimbali. Kwa hivyo haya yote inakuwa kwake si muhimu kwake, hajakuwekea heshima ya kwamba mmeishi pamoja. Man hanat alayhi al-ishratu tawila, kila akikuona na kupuuza, hata kukusalimia anaona tabu, kuzungumza nawe anaona uzito, hajakupa thamani yako. Basi mtu huyu akhrijhu min hayatik, akhrijhu, mtoe mtu huyu katika maisha yako. Man hanat alayhi al-ishratu tawila, maisha marefu mlioishi pamoja hayajawa na uzito wote katika moyo wake kukupa heshima anayostahiki. Wa pili, man istarkhasa mashairak, yule mtu ambaye mashairi yako, hisia yako, akili yako, mapendekezo yako, hichi unakipenda hichi ukipendi, kaona upumbavu, yani hajashughulika na jambo lolote ambalo wewe ni muhimu kwako. Mfano, yani anakujua kama wewe upendi kuzungumza, kusema watu, wataja watu vibaya, na yeye mdomo wake ndo chiriku, anajisemea anavyotaka, anakaa anasema watu, bwana si vizuri kuwataja watu, bwana achana wewe, si vizuri, si vizuri, wewe unajua anafanya nini yule. Anakaa haoni kwamba wewe mtu ambaye usipenda kufanya ghiba na kuzungumza na watu, yeye anajisemea tu. Au anajua kwamba wewe kwamba una jambo fulani ulipendi, na yeye akawa analifanya mbele yako maksudi kukudharau. Hisia yako hajali kwamba nikisema hili jambo atakasirika, ataudhika, hapendelei, la hajali, anajisemea tu, anafanya jambo mbele yako kwa sababu haisi ile hisia yako kwamba unajua mtu unayempenda na kumwekea heshima, unajua hili jambo nikifanya atafurahikiwa, jambo hili kama sitofanya hatopenda. Kwa hivyo unafanya kinyume na vile anavyopenda mwenzio, kwa sababu mashairi yake, hisia yake, mapendekezo yake, fikra zake umezidharau, wala hujali. Kwa hivyo ni muhimu sana kujali mwenzio anapenda nini, mwenzio hapendi nini, ili ufanye anachokipenda, ujiepushe na kile asichokipenda.
Na hii inakuja pia kwa maana nyingine, au man lam ya'rif qimatak, yule mtu asiyejua qima, thamani yako, thamani yako kwa tabia zako njema, thamani yako elimu yako, thamani yako mapenzi ya watu juu yako, thamani yako kwamba ni mtu ambaye daiman unatoa, una mapendekezo yako ya kuleta faida katika jamii, na yeye wala hajui thamani yako, anakudharau, anakupuuza, anakusemeza kwa njia isiyostahiki, asiyostahiki kukusemeza, kama kukudharau. Kwa hivyo mtu kama huyu akhrijhu min hayatika, mtoe katika maisha yako. Halafu man yataladhadh fi ta'kiri mazajak wa ihbatika, yule mtu ambaye anaona raha katika kukuharibia mudi yako, vitu unavyovipenda wewe, anapenda kukuchafulia maksudi. Macha sasa hivi nitamfanyia jambo fulani, akereke aondoke mwenyewe hapa. Utamwona sasa hivi tu kubadilika uso wake huyo, atafanya jambo, atachokoza maksudi, ataleta yale maneno ambayo asiyopenda, na au ataanza kutukana, ataanza kusema maneno yasiokuwa na maana, ama jambo lolote, haraka yoyote anaweza kuifanya, jambo ambalo anapenda, atajua kwamba wewe utakasirika, utaghadhibika, utabadilika uso hapo hapo, halafu pengine hata ukaondoka. Au jambo ambalo anauliza jambo, yeye anapenda kukwambia kile kinyume cha ukweli wa mambo, au kinyume cha kwamba jambo hili kama utafanya italeta faida kadha kadha, yeye anakuvunja kabisa, haina maana bwana, puuza mbali, si muhimu. Kwa hivyo kila unachokaa ukafikiria jambo lenye matumaini mazuri, yeye anakuvunja moyo. Anataka nini? Kukufanya moyo wako yani kuvunja moyo kwa ufupi, na kuvunja hopes zako, matarajio yako mazuri ambayo unayategemea. Kwa hivyo kifikra pia hapendi kukuona uwe na raha. Anapoona umekasirika, umeghadhibika, umetuna, pale anaona raha. Hii ndio mtu kama huyu itakuwa kila ukimwona unaanza kulani, ujiepushe naye. Kila ukiona huyu atakuja kunikera sasa, huyu ataanza mambo yake sasa, huyu ataleta jambo kadha kadha. Kwa hivyo watu kama hawa, Sheikh Sharawi anasema jiepushe nao, jiepushe nao, kwa sababu hao siku zote watakufanya wewe unafikiria vibaya, unawasema, unawalani, unawatukana. Jiepushe nao na uepuke na shari zao.